Wa idha aradta an ta'rif hal anta mu'min au munafiq la tas'al ahad, is'al nafsik ani salati alfajri. Unapotaka kujua kwamba wewe ni muumini au ni mnafiki, basi usimuulize mtu yoyote, is'al nafsik ani salati alfajri. Swali hili jielekezee mwenyewe katika nafsi yako kutokana na kutekeleza ibada ya sala ya alfajiri. Fa in kunta min ahliha, ikiwa ni miongoni mwa watu wanaodumu katika kutekeleza ibada ya salatul fajri kwa wakati na kwa jamaa misikitini, fa'lam annaka mu'min, basi fahamu kwamba wewe ni muumini. Walaysa bainaka wa baina aljanna illa an tamut, na hakuna kizuizi baina yako na pepo isipokuwa kufa. Kama unatekeleza ibada ya salatul fajri, basi ufahamu wewe ni muumini na ufahamu kwa wewe ni miongoni mwa watu wa peponi. Salillaha thabat, muhimu mara kwa mara umuombe Allah subhanahu wa ta'ala udumu katika ibada hii ya swala ya alfajiri. La yahrisu alaiha illa almu'min, hakuna mtu anayefanya pupa katika kutekeleza ibada ya salatul fajri isipokuwa muumini. Idha kanat thaqila falyalam annahu ala khatar, na utakapojiona ni mzito katika kutekeleza ibada hii ya salatul fajri, leo umeswali, kesho hujaswali, mara waswali katika wakati unaotaka wewe, mara huswali kabisa, falyalam, basi watakiwa ufahamu annahu ala khatar, kwamba si vinginevyo upo katika hatari kubwa sana. Fa inna hadha min alamati nifaq, kuto kutekeleza ibada hii ya salatul fajri kwa wakati ni miongoni mwa alama za wanafiki. Falhadith muttafaqun alayhi fi sahihain, athqalu salawat ala almunafiqin as-salatu al-isha wal-fajr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema swala nzito kabisa kwa wanafiki ni swala ya Isha na swala ya alfajiri. Ndugu zangu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kutekeleza ibada hii ya salatu alfajiri kwa wakati na bila kuwa na uvivu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.